Tumetembea kote Kenya na Afrika Mashariki
Kukutana na wakulima wenye bidii,
na kuwapa utaalamu na ujuzi wanaohitaji kuboresha mashamba yao na kuwa na ukulima wenye faida.
kupata mavuno mazuri.
Tutaona jinsi wakulima katika eneo hili wanaweza kujifunza kutoka kwa wataalam na baina yao kwa njia na hali.
Jiunge nasi na wataalamu wetu katika safari hii, jumuika katika maisha ya familia hizi wakifanya mageuzi.
Karibu kwenye Shamba Shape Up Safari. Mandizi yanakuzwa sana Kenya, sio tu kama chakula, lakini pia kama kilimo biashara.
Tunakutana na mkulima hapa Kirinyaga County ambaye halimi mandizi tu, lakini pia anatumia teknolojia mpya.
Kutana na Hellen Wanjiku, mjane wa miaka 45, anayeishi katika shamba lake la ekari moja hapa Gachatha, kaunti ya Kirinyaga.
Biashara yake kubwa kwenye shamba ni ukulima wa ndizi za kisasa na ni mtaalam kweli.
Anatuelezea hatua anazofuata kuzalisha ndizi nzuri lililoboreshwa kwa ajili ya kuuza.
Kwa banana macropropagation tunatafuta ndizi ambayo inaitwa sword kama hii. Hiyo ndizi lazima uichubue polepole mpaka ufikie mahali wameshikania na mama. Halafu unafanya kitu tunaita pairing. Unatoa hii gozi, unatoa gozi ya juu kabisa. Kutoka hapo uko na maji ambayo inachemka kwa moto. Unachugusa ndizi yako for 30 seconds.
Baada ya kutibu bua kwenye maji ya moto, anakata bua mpaka awe na kipande kidogo tu anachohitaji. Anapanda kipande hiki cha bua kwenye handaki kwa udongo uliotibiwa na kugojea mpaka ichipuze. Kwa kweli yeye ni mtaalamu. Kwa hakika tuko hapa kumfundisha kuhusu mandizi.
Lakini kuna mengi tunaweza mfunza. Hellen ana ng'ombe wawili wa maziwa na ndama. Kuongezea, anafuga mbuzi na kulima mahindi, kahawa na mboga mbalimbali kwa ajili ya kuuza na matumizi ya nyumbani. Hellen alianza ukulima kamili baada ya kuwa mtu wa pekee anayetegemewa na familia yake. Lakini karibuni amepata matatizo mengi na kuja kwetu kupata ushauri wa kitaalamu.
Hivyo, kwa makaribisho maalum, hema tukalisimamisha na kuendelea na kazi.
Tumefurahi sana vile umetualika huku kwako. Hebu tuanze utujibu, umekaa hapa kwa miaka ngapi?
For 25 years.
For 25 years.
Yes.
Aha. Na wewe ni mkulima wa saa ingine ama ni mkulima full time?
Mimi ni mkulima full time.
Ehe.
Una mimea kama gani?
Niko na mahindi, kahawa, mandizi, maharagwe, arrowroots, Irish potato and sweet potatoes.
Hii na ziko katika hali gani?
Ziko vizuri, lakini wakati mwingine nasumbuliangwa na magonjwa tofauti tofauti, ingine najua, ingine sijui.
Ya magonjwa inaathiri mimea. Na naona ng'ombe hapa. Ng'ombe wako katika hali gani?
Ng'ombe wako katika hali nzuri, lakini sio kabisa, kwa sababu hapo mwanzo mwanzo ilikuwa inanipea 15 liters, lakini kwa saa hii iko kati ya 5 liters hadi 6 liters kabisa sana.
Hii sio ni kupunguza kabisa. Ulistuka sana. Sasa Hellen, Shamba Shape Up wako hapa na tumekuja na wataalam. Tutaona vile tunaweza kusaidia ili kuwe mkulima shupavu kabisa.
Nitafurahi sana.
Hellen kama wakulima wengi anatumia mbolea shambani mwake. Lakini sio mimea yake yote inafanya vizuri. Imepata mashambulizi ya wadudu na magonjwa.
Lakini bila kujua hali ya udongo wake, huenda anatumia mbolea nyingi sana, kidogo sana, au hata mbolea isiyo sahihi au kupanda mazao isiyostahili.
Kitu cha kwanza kufanya katika shamba lolote ni kupima udongo. Soil Cares wamekuwa hapa awali kuchukua sampuli ya udongo na mtaalam amerudi na matokeo. Team, kabla hata hujatupatia matokeo ya mchanga, hebu tuangalie kwanza Hellen, umekuwa ukitumia fertilizer gani?
Nilikuwa nikitumia DAP CN 1717 and Yaramira Series.
Okay, sasa timu alikuwa anafanya vizuri ama vipi?
Kulingana na maelezo yake, amekuwa akitumia mbolea nyingi sana katika shamba lake. Lakini wacha tuangalie matokeo yanamwambia nini. Udongo wako una chumvi iliyo sawa katika upanzi wa mahindi. Kwa hivyo ni vyema sana wewe kupanda bila kuwa na wasiwasi wowote. Rutuba ya mchanga wako, tukiangalia nitrojeni, phosphorus, potassium na madini mengine madogo katika mchanga wako yako sawa katika upanzi wa mahindi. Hata hivyo, nitrojeni iko chini sana.
Pima udongo wako angalau kila baada ya miaka 2.
Kupima udongo kuna gharimu pesa kidogo kuliko gunia ya mbolea. Na kwa ushauri utakaopata kwa shamba lako, unaweza kuongeza mazao yako kila msimu na faida mzuri. Kipimo cha udongo kitakujulisha ni mazao gani utaweza kupanda au hawezi kupanda katika shamba lako.
Aina ya mimea ambayo unaweza panda katika shamba lako ni mimea ambayo inatia matunda katika mizizi. Unaweza panda nafaka na upande mimea familia ya maharagwe. Mboga kidogo itakuwa vigumu mpaka vile utafanya mawaidha ambayo tumekuweka katika ripoti hii yako.
Kuwa mwanachama wa kikundi cha wakulima ni njia nzuri ya kujadiliana matatizo yenyu na kujifunza vitu vipya. Helen ni mwanachama wa kikundi cha wanawake wakulima, lakini kikundi kimekuwa na matatizo fulani. Hivyo tumemwalika Millicent Liani kumfundisha jinsi ya kusimamia kikundi chake vyema.
Niko kwa kikundi ambayo inajiita VSLA, Village Savings and Loans Association. Tunatoa pesa kila mtu 100 100 kwa mwezi, halafu tunajikopesha sisi wenyewe. Hiyo kikundi 1/3 yake ni wanaume, 2/3 ni wanawake. Na kikundi yenyewe inaendelea vizuri, lakini wanaume wanatusumbua kidogo kwa sababu wakichukua pesa wanashindwa na kulipa.
Kikundi ambacho kinaweza dumu na kikundi ambacho kinaweza simama ni kikundi ambacho kina watu ambao wako na idadi chache. Mnaweza kuwa kwa kikundi ambacho na watu kutoka 10 mpaka 20, na kio kikundi ambacho kiko na wanawake peke yake, jinsia, watu ambao wako na jinsia moja. Na pia saa ile mnakuwa na sheria zenyu za kikundi, pengine wakati ambapo inafaa mkutane, utapata kukutana itakuwa pia kwa urahisi. Na ukipata pengine kwa kikundi kama ya watu, mtu akuji mkutano kama mara tatu, pate mtu kama huyo inafaa mtoe kwa group, kwa sababu huyo ni mtu ambaye anawarudisha nyuma.
Na sasa tulisema kibiashara, kundi linamsaidia kivipi?
Okay. Kundi kwa kusaidia kibiashara, utapata kuna hawa ma middlemen. Sana sana hao hupenda kufata wale wakulima ambao wanajifanyia kazi kibinafsi. Mkiwa katika kikundi cha wakulima, mtakuwa pamoja na pia mtakuwa na lengo la hiyo kikundi. Pengine lengo yenu ni kutafuta soko la bidhaa zenyu. Sasa kupatia kwa hiyo mtaweza kutafuta masoko nje, ndiposa msinyanyaswe na hao ma middlemen au ma agents. Na pia kukua katika kikundi utapata pengine mradi inakuja katika hii community ama inakuja hapa Embu, inaweza ikawachukua kama kikundi mkaweza kupata masomo kuhusu jinsi mnaojiendelesha kama ukulima, kuliko kufundisha mtu mmoja. Mnabadilishana mawazo na ndiposa mnaweza kuenuka katika kazi zenyu za kila siku. Na pia upate pengine mnataka kununua vitu kama mbolea ama pengine mnataka kununua mbegu za kupanda. Ni rahisi mkinunua mkiwa kwa kikundi, kwa sababu mtanunua na bei ambayo iko chini kuliko ukijinunulia ukiwa peke yako. Sasa hiyo ndio sababu ningekuhimiza sana muendelee kujiunga na vikundi, na ndiposa bidhaa zenyu zitapata soko.
Kuna huduma nyingi kikundi kinaweza kupata, ikiwapo ushauri, msaada na teknolojia, benki, mikopo na masoko. Kuna huduma maalum kwa vikundi vya wanawake na vijana kama Uwezo Fund kwa wanawake na vijana, huduma za kipekee cha kifedha kwa wanawake na mengine mengi. Tuliamua kumpeleka Hellen kuona kikundi ambacho kinafanya vyema karibu tu na kijijini kwake.
Hiki kikundi kilianza mwaka wa 2012. Tulikuwa wana youth ambao tulikuwa tumemaliza shule ya upili, tulikuwa hatuna kazi ya kufanya.
The Climate Action Team wanatumia ushauri wa kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa kulima mboga kwa ufanisi. Wana ushauri mzuri nini cha kufanya kama kikundi.
Kama kikundi ningependa kuwahimiza kwanza, lazima mjue mnataka kuelekea kwa njia ipi. Mnafaa kukaa chini, mjue kwanza biashara yetu tunataka kufanya namna hii. Kama ni biashara ya kuuza nguo, ama ya kufanya ukulima, ama kukuza kahawa, lazima mjue mko na nini kama zile tunaita resources zenyu. Labda mmoja anaweza kuwa ana uelimu kuhusu ukulima, mwingine anajua mambo ya biashara. Mkae chini muandike kila mradi mnafikiria mnafaa kufanya, na mjue ni gani mnaweza tekeleza kwa njia rahisi na mpate mapato ile ya hali ya juu.
Ni vizuri sana kuona vijana wakishauri wazee na wana mawazo mazuri kwa Hellen kurudi nayo kwenye kikundi chake.
Hellen alituambia jinsi uzalishaji wake wa maziwa umepungua sana. Hivyo tumeamua kumuita Dr. Kivuitu kutoka Unga Farm Care. Baada ya ukaguzi wa haraka wa ng'ombe na boma, aligundua matatizo yafuatayo. Bwana Kivuitu, kabla tuzungumzie mambo ya lishe, hebu kwanza tuambie kwa mtazamo wako umeonaje zizi la Hellen hapa?
Zizi lake amelijenga kwa pande ya ng'ombe kupumzika na kuna pande ya ng'ombe ya kukulia. Mahali inalalia inafaa pawe pasafi na pamekauka. Pale Hellen anafaa atumie nyasi yenye imekauka. Anafaa pia atumie zile vipande vya mbao au maranda unafaa uweke pale. Paa lake mahali analalia nimeona imeanza kuleta mashimo. Mabati yake imemea kutu na hiyo kutu imetoboa mashimo ambao wakati kumenyesha unapata mvua, maji ya mvua inaingia ndani na kuharibu ile mahali anafaa kuwa analalia, na tulisema hapapai kuwa panaingia maji. Ukiangalia mahali pa kulia imefunguliwa na sehemu hii inafaa kuwa imefunikwa pia na mabati. Ndio wakati ng'ombe anakula ile chakula iko pale ibaki ikiwa salama, isiingie mvua, na pia inazuia pia matawi na vitu zingine zinatoka huko na hewa zinakuja kuingia hapa ndani yake.
Haya basi, twende pande ya lishe. Kwanza kabisa Hellen, elezea mtaalam unapata maziwa kiwango gani kwa sasa?
Napata maziwa kutoka lita 5 mpaka 6
Lita 5 hadi 6 kwa siku.
kwa siku.
Mtaalam, hiyo ni nzuri.
Hiyo kiasi ya maziwa hairidhishi na si ya kutosha, ni kidogo sana.
Ni kidogo sana.
Ukiangalia ng'ombe kama huyu ako na uwezo wa kukupea maziwa mingi zaidi ya hayo kama utamlisha vizuri, kama afya yake utaitunza vizuri. Na afya yake kutunza vizuri ni kuhakikisha hana magonjwa na unampea dawa za minyoo ndio kuondoa hao minyoo. Ile ingine itakuja lishe bora. Anafaa ale chakula kilicho na virutubishi vya kutosha kwa afya yake na pia ya kuwezesha kutoa maziwa.
Inapendekezwa kwa kila lita 2 za maziwa inayozalishwa zaidi ya lita 5, basi mpe ng'ombe wako kilo 1 ya dairy meal kwa siku kuongeza na malisho ya kawaida. Hivyo, kama ng'ombe wako ameanza kuzalisha lita 7 za maziwa kwa siku zaidi na lishe ya kawaida, utamwongezea kilo 1 ya dairy meal. Kama ng'ombe wako anazalisha lita 9 kwa siku, mpe na kilo 2 za dairy meal na kuendelea. Hii inaongeza uzalishaji wa maziwa.
Kwa sasa nikikuuliza kilo moja ya maziwa unauza pesa ngapi?
Shilingi 45.
Shilingi 45 kwa kilo moja. Hii ni kusema ng'ombe wako ukipea kilo moja ya Fugo Dairy Meal anafaa akuongezee lita 2 ya maziwa. Hii ni kusema ukitumia shilingi 26 Inafaa ng'ombe wako akuwa anakupea shilingi 90 kwa siku. Kwa kila kilo moja ya hii anakupea kilo 2 ya maziwa ambao ni shilingi 90. Na kama ng'ombe wako utakuwa umelisha vizuri, ng'ombe wako anafaa akuongezee 15% ya ile maziwa ambayo anakupea.
Tukifuata ushauri wa mtaalam, tulianza kufanya marekebisho na kuboresha boma la ng'ombe. Naomi, kazi nyingi imefanyika.
Kweli kabisa, sasa labda tupumzike.
Lakini kuna kazi nyingine nyingi ya kufanyika baada ya mapumziko.
Kinachofuatia, je, familia itapata mwangaza?
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Bado tuko hapa Kirinyaga County.
Ambapo kazi ni mingi sana, basi tuende kazi.
Ni siku mpya nyingine kwenye shamba la Hellen Wanjiku na bado kuna ushauri mwingi wa kitaalamu wa kumpatia.
Tumepima udongo wake na kumpa ushauri ni nini kinaweza kufanyika kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa.
Na mtaalamu mkuu wa mifugo amemwonyesha cha kufanya ili kuboresha uzalishaji wa maziwa zaidi.
Lakini bado kuna mengi ya kufanya.
Tunahitaji kuangalia tatizo lingine, mwangaza. Hellen ni shabiki wa taa zinazotumia nguvu za jua. Anajua kiasi gani familia yake inaweza kuokoa kwa kutumia sola badala ya mafuta ya taa. Anapenda sana taa za sola kiasi kwamba amekuwa wakala wa bidhaa za Delight katika eneo lake. Lakini kuna bidhaa mpya kutoka Delight ambayo hajajaribu bado. Martin kutoka Delight Design yuko hapa kumboresha. Bwana Martin, shukrani sana.
Yes. Asante sana.
Sasa nadhani utafurahi kujua kwamba Hellen amekuwa akitumia taa za Delight.
Nimeingia hapa na kitu ya kwanza niliona ni juu ya mabati kuna Delight.
Amekuwa akitumia.
Nikasikia nimefurahi sana.
Sasa Hellen, hebu tuelezee, umekuwa ukitumia taa za Delight kuanzia mwaka gani?
Mwaka uliopita.
Na matokeo imekuwa namna gani?
Imekuwa mazuri kwa sababu kama mimi nilikuwa na shida sana allergy. Nikitumia mafuta ya taa nakuwa na shida kabisa, lakini kwa saa hii imeisha. Ya pili, imesaidia watoto wangu.
Okay.
Hawakuwa wanapata wakati wa kusoma vizuri, lakini kwa saa hii wanasoma na wameimprove hata kwa shule.
Aha. Ah.
Kwa shule. Na wanakuja number 1.
Ehe.
Alafu niambie na sasa, manake wakati huo uko na Delight ulikuwa unatumia mafuta ya taa. Sasa hiyo bei, mambo ya matumizi ya kinyumbani yamepungua.
Matumizi ya kinyumbani imepungua na niko na pesa ingine napata na save pahali kutoka kwa mafuta ya taa.
Ehe.
Hiyo pesa unaelekeza pali pengine shambani.
Eh. Eh.
Wasikia hao mambo Bwana Martin.
Nimefurahia sana.
Sasa labda utuelezee utamuinuaji Hellen hapa, manake amekuwa mteja wenu.
Eh.
Na umesikia ile kazi amefanyia na taa za Delight.
Kabisa, kabisa. Sasa tunataka kumpeleka kwa hiyo level nyingine.
Ni gani hiyo?
Hiyo level tunataka kumpatia Delight Solar Home System ambayo itakuwa na taa mbili za room zake zote kwa nyumba na itakuwa na moja pia, manake nimeona kuna sungura, kuna kuku, kuna ng'ombe pande hii.
Hii.
Akitaka kutembea pia usiku anaweza kutumia hiyo taa nyingine kutembea tembea. Niko nayo hapa. Tutaanza na hiyo. Hiyo ni panel ya solar. Hii tutakuwekea juu ya mabati, alafu kamba yake ije mpaka ndani ipatane na unit ya battery. Hapa ndio moto iko. Kwa hivyo ikishaingia hapa juu, tuna sehemu ambayo una connect taa. Taa zake ndio hizi mbili. Kila taa ina switch yake.
Ndio hata wewe ukiingia unafinya kwa ukuta kama mtu wako ako Nairobi, si ni kweli? Alafu ile taa ya kutembea nayo ndio hiyo. Sijui kama ulikuwa una charge namna gani simu yako.
Wakati wa kuchanji simu nilikuwa naenda shopping center nalipa shilingi 10.
Na shopping center iko umbali wa wapi kutoka hapo?
Iko mbali kidogo sababu nalipa 50 shillings kwa bodaboda nikienda huko.
Sasa unalipa 50 shillings alafu ndo ulipe tena 10 shillings.
Moja shilingi 10 pale.
Sasa hiyo maneno nataka tuache. Manake ukitumia hii, ukiconnect namna hiyo ndio itaingia kwa simu yako na inaicharge. Kwa hivyo maneno ya kufikiria kwenda tena kwa center kucharge simu hiyo tumesahau.
Isha.
Kwa hivyo tuta set up hii kwa nyumba yako, alafu leo jioni tuje tuangalie mnajisikiaje sasa vile maisha ni London.
Mbegu bandia na madawa bandia ni tatizo kwa wakulima na huwa ziko sana wakati wa kuanza msimu. Ni vigumu kutambua kuwa bidhaa ni bandia au la. Hivyo tulimwomba mtaalam kutoka Pest Control Product Board kuja ili Helen aweze kumweleza zaidi.
Kwanza nitataka kujua kutoka kwa Hellen kama kuna njia yoyote amejaribu kutibu huo ugonjwa.
Nimejaribu lakini nilienda kwa duka nikaitisha tu dawa ya kunyunyizia, lakini sikujua kweli kweli ni gani.
Dawa yoyote haiwezi kuwa na tiba kwa ugonjwa wowote, mpaka kunakuwa na dawa fulani ya kutibu ugonjwa fulani. Nafikiri kwanza ungeenda useme naomba niuziwe dawa ya kutibu ugonjwa ambao tunaita kwa kimombo coffee leaf rust. Na kutokea pale sasa ungepewa tuseme dawa fulani. Ukipewa ile dawa fulani, ni jukumu lako kama mkulima kuhakikisha ya kwamba kweli ile dawa yenye umepewa kwa lile duka ni dawa ambayo itatibu ule ugonjwa. Lakini kuna jambo lingine pia. Ile duka ambayo unaenda kununua pale, hakikisha ile duka ni duka ambayo imethibitishwa na Pest Control Products Board kuuza mandawa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna watu ambao wanaeneza mandawa bandia, counterfeit. Counterfeit ni miigizo. Ukiangalia lile bandiko litakuwa na hayo maandishi, lakini mule ndani hamna dawa, hamna ile chembe chembe ya kuweza kutibu ile ugonjwa. Kwa hivyo ile mahali utanunua dawa, hakikisha huyo mtu ako na kitu tunaita Pest Control Products Board Premises License. Na iwapo kutatokea shida, tuseme umenunua hii dawa pale kwa lile duka ambalo liko na license na umepewa ile risiti kabisa yenye inaonyesha hii dawa Isacop 15WP nimeuziwa na fulani fulani tarehe fulani kutoka kwa duka fulani, ikiwa na printed receipt, unaweza kucomplain kwetu na tunaweza kukusaidia kwa kuinvestigate backward mahali hii shida ilitokea.
Sasa tuseme mtu atajuaje ile bandia na ile ya ukweli?
Kwa mkulima ni ngumu, na ndio nikahimiza anunue dawa kutoka kwa ile duka ambayo tumepitisha.
Sasa umeelewa Hellen? Kwa hivyo hata kuangalia tu hivyo, hiyo sio hoja.
Nimeelewa.
Hoja ni pale unaenda kununua dawa yenyewe, sio? Asante. Umekuwa uboreshaji wa kufana na ni lazima sasa tuelekee kwa shamba lingine.
Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp.